Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo, Mwijaku pamoja na Simba. Siku ya jana bana, kama tumeweza kuwasogezea taarifa kwamba kulikuwa na event kubwa sana kwa shabiki wa Diamond Platnumz ambaye ni Aristote. Aristote alikuwa anafunga ndoa na mke wake. Anafunga ndoa na mke wake japokuwa wameishi kwa muda, lakini unajua walikuwa unaambiwa kwamba bila kutimiza sheria ya kufunga ndoa maana yake unakuwa vile unazini, unafanya uzinifu. Kwa hiyo inabidi ufunge ndoa ili muweze kuwa halali mke na mme. Siku ya jana amefunga ndoa. Sasa ulienda muda sana, baadhi ya watu ambao ni muhimu waliokuwa wanahitajika kuonekana kwenye event ile kama kina Simba walikuwa alifika kuchelewa sana, umeona. Sasa watu wakasema kwamba Diamond hayupo, Diamond kasusia. Kina Aristote, kina Mwijaku wakashaanza kuongea na maneno kwamba unaweza kuwa na mtu ambaye umeishi naye kwa miaka mingapi, miaka 10, miaka 20, lakini akashindwa kuthamini kwenye issue zako za msingi. Huyu anakuwa sio rafiki, huyu anakuwa sio mtu ambaye ni mzuri kiukweli kwa upande wako. Kwa watu wajua kwamba hilo dongo moja moja nenda kwa Simba ambaye kwenye shughuli ile alikuwa hajaonekana mpaka wakati ule around saa 6 inaelekea saa 6:30 hivi alikuwa hajafika. Lakini mwisho wa siku kama surprise, shughuli imekaribia kuisha kabisa, inaelekea mwishoni mwishoni, yani tunamalizia malizia baadhi ya vitu vichache. Diamond akawa ameingia na kikosi cha watu wa kutosha. Sasa reaction ya Mwijaku baada ya kumsikia Simba anaingia ukumbini ndo kama hiyo unavyomuona hapo. Kama unavyomuona hivyo, alishangaa, aligeuka kwanza, namna gani hapo? Simba ameingia, afa akajifanya kama vile anainama. Baba Levo akawa amemcheki jinsi alivyo react, alivyoshtuka kumuona Simba anaingia ukumbini, na ukumbi ukawa umetaradadi, ukumbi ukawa umechangamka. Yeye akawa ameshtuka akasema, hey, nani anaingia? Watu wanamshangilia sana hivyo. Kucheki ni CEO wa Wasafi, boss kama bosi. Baba Levo akaja akarusha kijambo kusema kwamba Simba akiingia popote lazima neno muhaho litimie. Simba akiingia popote lazima neno muhaho litimie. Sasa Kilandage na ndugu zake walipata muhaho kwamba na kina Mwijaku wakashtuka, kina nani wakashtuka, yani ukumbi wote kwa umetaradadi, umechangamka, vitu kama vile. Ni jambo zuri sana na tumeweza kuwasogezea. Alitoa pesa pale kama milioni 30 cash, milioni 15 cash, na cheki milioni 15, pia akampa kiwanja cha milioni 50, na baadaye pia anasema kwamba atamuongezea milioni 100 kwa sababu ile event nzima iko inaonyeshwa Wasafi TV. Kwa hiyo ameingiza pesa pia, kwa hiyo inabidi apewe milioni 100. Kwa hiyo ni kama almost 180 pesa ambayo anatakiwa alipe Aristote kutoka kwa Simba. Baada ya kuwa amefanya Baba Levo amesema hivyo, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Anasema kwamba kapigwa na kitu kizito kwenye upala wake, kachanganyikiwa kabisa. Anasema kwamba kipala kinafuka moshi. Unasema kwamba Mwijaku bana atakufa na presha mwaka huu, maskini wa Mungu amepata mhaho, amepaniki sana. Unasema kwamba Simba hajawahi kuzoeleka, sisi wenyewe akijaga kazini tunamshangaa. Anaitwa DJ Chocolate TZ anasema kwamba Simba hajawahi kuzoeleka hata siku moja. Wao wenyewe akijaga kazini kwao huwa wanamshangaa sana, wanashtuka sema namna gani, nani anaingia tena? Huyu mshikaji bana ni wa kipekee. Wanasema kwamba akishindwa kujizuia akageuza kishingo alafu anazuga babu kipara. Wanasema sema we jamaa naye umezidi unavyomsujudia huyo Diamond, he mwanaume mwenzio jamani, wanaume tafuteni hela, hizi shida za kipuuzi tuziache. Baba Levo unaibisha sana wanaume. Baba Levo unatuaibisha sana sisi wanaume. Unasema kwamba leo Mwijaku kakosa la kusema, hana point kabisa, ameishiwa. Unasema kwamba Mwijaku alivyomuona Diamond akalia kabisa na akapaniki, hakuamini kinachoenda kutokea wala hakuamini anachokiona kwa Mondi, kwamba Mondi katia timu. Huyo ndo Simba baba lao. Mwijaku pole sana kwa Diamond kuweza kukudisappoint. Unasema kwamba kwenye siasa umekimbia nguvu yako mia mia kufanya unafiki wa upambe. Baba Levo na Mwijaku wote ni washamba tu. Wanasema sio Simba mchawi tu, choko hataki kupitwa, yeye ni nani? Hataki kupitwa, Mondi ndo jua linazama hivyo hapo. Sikaandika nini? Sasa kwanza kitendo cha Wasafi kurusha hiyo harusi live ni heshima tosha tu, hata Mondi asingeenda. Kitendo cha Wasafi kurusha hiyo event nzima ni heshima tosha kabisa, hata kama asingeenda Mondi ilikuwa tu ni heshima tosha, imeshaonekana. Unasema kwamba Mwijaku pia ashukuriwe, pia bwana harusi ashukuriwe, maana kafanya watu waje kwa lazima, lakini ajiandae kulipa milioni 10 maana hawaruhusiwi Kujihusisha na mambo ya kijamii WCB. Anasema kwamba jamani natamani kufa, jamaa linatamani kufa li Mwijaku baada ya kumuona Simba anaingia. Anasema kwamba Mwijaku pole sana, huyo ndo Simba, haongewagi yule, ukimwongea tu kidogo anatia timu pale pale. Uliongea sana ukahisi jamaa hatokuja, kumbe alikuwa njiani na kuzoom tu. Anasema kwamba Baba Levo unawapelekea moto mpaka wanaomba po, endelea kuwanyosha baba. Wanasema kwamba ameangukiwa na kitu kizito kwenye upala wake, akili imehama yote, haamini kabisa anachokiona kwa Mondi, haamini kabisa anachokiona Simba anachokifanya. Wanasema kwamba naona Mwijaku amepata aibu sana, amepata aibu sio poa. Anasema hapo Mwijaku lilikuwa limekazana kuandika vijembe vya kipuzi Insta ili kuonyesha kwamba Diamond hana ushirikiano na kina Aristote. Wanasema kwamba wote ni wapumbavu tu, ini Baba Voice, ini Babu Tale Voice, Mwijaku na Baba Levo wote ni wapumbavu tu, hamna issue yoyote, nyinyi mmeshaambiwa ni wapumbavu wapuzi. Wanasema kwamba linataka kushangaa hichi ni nilitaka kushangaa hichi kiklipu kimpite chawa Pro Max kweli, asikione Baba Levo ila amsute ndugu yake. Aha, kazi yenu yote ni moja, wote ni machawa, hakuna kipi ambacho hatukijui. Wanasema kwamba ila Baba Levo ni mgomvi sana. Wanasema kwamba Baba Levo, naomba unifollow basi, ndo ombi langu kubwa. Wanasema kwamba Levo wewe ni mchokozi sana, ipo siku kwa utani wako watakuotea upigike. Wanasema kwamba wakirudi karudi mdogo kapungua sana kama Piton, maskini wa Mungu. Baba Levo pole, Mwijaku pole sana. Baba Levo umemkomesha na umemumbua kweli, maana alijifanya anajua kuongea sana. Ya, shughuli ya jana ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni pambe, ilikuwa ni burudani. Na nadhani pia Aristote mwenyewe ameweza kufurahia hiki kitendo cha kumuona Simba ameingia kwenye ukumbi, kwa sababu ilikuwa ana wasiwasi kwamba hadi Simba haji, na asingetokea Simba kikweli, hata mimi ningekuwa disappoint sana, ningesema da, kwa mshikaji woga na ucha wake wote ule kupambe wa kumsifia Mondi, lakini mwisho wa siku ndo hamna kabisa hata kutokea, hamna kabisa hata kujitokeza kwenye shughuli yake, na kwa sio ushikaji kikweli, haipendezi. Huyu anasema kwamba Baba Levo, haha, jamaa ndo kwanza akiingia Insta akajua kwamba ndo kwanza akaingia Insta akajua kwamba Diamond haingii, ila anaanza kuandika andika tu hivi, Diamond akatia mguu, aibu ikawa kwake, akawa mdogo kama Piton. Anasema kwamba haha, shughuli ndogo sisi Wasafi hatunaga, ni kazi yetu, ni kutia timu na kuaibisha watu wote ambao wamehudhuria. Sasa kama Mwijaku kawa kama Piriton, maskini wa Mungu, pole sana kaka, lakini tu sehemu ya maisha, usione aibu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, dropsha comment kwa nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.